Tunajua Kristo anasamehe unconditional. Anasamehe watu ambao tunashangaa hao na yeye hawa Mungu amewasamehe. Unaweza kusema God is not fair. Sasa hiyo namna ya Mungu kusamehe inatakiwa iwe namna yetu, but you have to grow, utembee katika hiyo namna unayojua kwamba Kristo alikusamehe. Uanze kusamehe kama Kristo, uanze kupenda kama Kristo, uanze kuenenda kama Kristo, ufanye huduma kama Kristo. Hiyo ndo essence ya ukuaji wa kiroho, to be more like him in conduct, in the way we do ministry, katika mwenendo na katika namna ambayo tunafanya huduma. Kwa hiyo ushirika wa imani yetu ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilichoko kwetu katika Kristo. Kwa lugha rahisi, hakuna kitu chochote kibaya ndani ya Kristo. Kila kitu chema kilichoko kwetu ambacho kiko ndani ya Kristo kiwe effectively communicated. Kila kitu chema kilichoko kwetu ambacho kilichoko kwetu ni kile kilichoko ndani ya Kristo irike kwenye maisha yetu ya kila siku. Ukuaji wa kiroho haukufanyi uwe mwana wa Mungu zaidi ya jana. Inakufanya udhihirishe hali yako ya kuwa mwana wa Mungu. Does a baby grow to be a human being? No. Lakini anavyokuwa tunamuona yule mwanadamu akidhihirika zaidi. Kwa maana ukuaji wa kibinadamu inatufundisha namna ukuaji wa kiroho unaofanyika. Ijapokuwa ukuaji wa kibinadamu ni physical observed, lakini ukuaji wa kiroho ni jambo la ndani ya mtu ambalo lina matokeo kwa nje.